Kuzuiliwa kwa viongozi wa upinzani nchini Uganda, Kizza Besigye, balozi wa Marekani nchini Uganda ameitaka serikali kumwachia huru kiongozi huyo aliyezuiliwa kutoka nje baada ya matokeo ya urais kutangazwa. Omolo Awit Oging anakuja na uchambuzi ufuatao.
Anybody who tries to vote should touch fire.
Hii ni moja ya kauli ambazo Kizza Besigye alitoa wakati wa kampeni zake, akimaanisha yeyote ambaye atajaribu kugusa kura zao atakuwa amegusa moto. Je, hii kauli na nyinginezo ndizo hasa zinamfanya Kizza Besigye kuzuiliwa hadi leo nyumbani kwake na polisi?
And that power moves from those with guns to the citizens of Uganda. And that's a project I'm working on.
Swala la kukamatwa kwa Besigye kunasababisha ubalozi wa Marekani nchini Uganda kutoa wito kwa serikali ya Rais Yoweri Museveni kumwachilia huru kiongozi huyo wa upinzani kutoka kizuizini nyumbani kwake. Ubalozi huo umesema kuwa kiongozi huyo anafaa kuruhusiwa kutembea bila kuzuiwa. Dr. Besigye amezuiliwa nyumbani kwake tangu siku ya uchaguzi uliofanyika siku ya Alhamisi wiki iliyopita, na hukamatwa na polisi kila anapojaribu kuondoka nyumbani kwake na kisha kurejeshwa nyumbani kwake jioni. Dr. Besigye amekuwa akizuiliwa na polisi tangu uchaguzi wa tarehe 18 Februari na hajafunguliwa mashtaka yoyote, na alinyimwa haki yake ya kikatiba ya kushiriki uchaguzi wa tarehe 24 Februari. Maafisa wa ubalozi leo walimtembelea Dr. Besigye nyumbani kwake wakiandamana na maafisa kutoka Umoja wa Ulaya. Baada ya kuzuiwa kwa muda na maafisa wa usalama, mwishowe waliruhusiwa kukutana na kiongozi huyo. Ubalozi huo wa Marekani pia umetoa wito kwa serikali kuacha kuhangaisha na kuwakamata maafisa wa chama cha upinzani cha Forum for Democratic Change ya FDC, chama cha Dr. Besigye. Aidha, wameeleza wasiwasi wao kutokana na kuchelewa kwa tume ya uchaguzi kutoa matokeo kamilifu ya uchaguzi wa urais. Ili ni pamoja na kuzuiliwa kwa Dr. Besigye na kukamatwa kwa mawakala wa chama kumetatiza uwezo wa raia kutathmini hesabu ya kura na ikiwezekana kupinga matokeo ya uchaguzi kotini katika kipindi kinachohitajika cha ndani ya siku 10. Dr. Besigye amepinga matokeo ya uchaguzi sawa na wagombea wengine wawili wa urais, Amama Mbabazi na Abedi Bwanika. Swala hili la kushikiliwa Besigye limemgusa aliyekuwa rais wa zamani wa Nigeria Bwana Olusegun Obasanjo, ambaye ametaka pande zote za upinzani katika uchaguzi wa Uganda kujiepusha na matamshi ya uhasama. Obasanjo, ambaye aliongoza ujumbe wa Jumuiya ya Madola uliokuwa ukiangalia vigezo vya kidemokrasia katika uchaguzi uliokamilika nchini Uganda, umewashauri viongozi wa Uganda kujiepusha na makabiliano na migongano baina yao. Aidha, Obasanjo amebainisha kuwa dosari zilizoshuhudiwa katika uchaguzi mkuu umeonyesha kuwa na madhara mabaya kwa matokeo ya ukweli, haki na uwazi wa uchaguzi huo. Lakini amesisitiza tofauti kati ya utawala na upinzani zinahitajika kusuluhishwa kupitia mazungumzo. Kwa upande wa masuala ya kimataifa, wamekuwa wanasema kuwa kuzuiliwa kwa Besigye kunamzuia kiongozi huyo kupinga matokeo hayo mahakamani. Hata hivyo, mawakili wa Besigye wamesema watawasilisha kesi mahakamani kulalamikia kuendelea kuzuiliwa kwake na polisi. Mawakili hao pia wanatafakari uwezekano wa kuwasilisha kesi kotini Kupinga matokeo hayo ya urais. Bwana Besigye amelalamikia vikali kutokana na hatua ya kuzuiliwa nyumbani na maafisa wa usalama. Ujumbe uliwekwa kwenye ukurasa wa Facebook baada yake kurejeshwa nyumbani kwa siku Alhamisi wiki hii unasema kuwa jioni hii najihisi kama naweza kuwa gaidi halisi. Besigye amesema iwapo kuna sababu ya kuzuiliwa kwake, basi anafaa kuzuiliwa gerezani au eneo lililotangazwa, la sivyo aachiliwe huru na kuruhusiwa kutembea. Ikikuropotia uchambuzi, Omolo Awiti Oging, Mlimani TV, elimu kwanza.